Katika upande wa wakati ni saa 3:52. Nilisema kwamba nitakuwa naye Moxie toka iRecord na tayari amekwisha fika katika studio za radio, lakini pia nimekuambia nipo na msanii Ngobho, nipo naye hapa katika studio za West FM Radio na nitazungumza naye, na kama kawaida, msikilizaji, katika upande wa mazungumzo tutakuwa na mada. Mada inasema ushirikiano uliokuwepo katika kazi hasa nyakati za kilimo, kwa nini ulikoma? Unadhani chanzo ni nini? Hapa nazungumzia umoja, kwa maana kualikana. Moja ya jamii ya Wasukuma walikuwa wakialikana, wao wanaita uyobe, na hasa kwa nyakati za kilimo. Kwa nini hivi sasa watu hawataki? Ukienda kumwalika kila mtu ana lake. Pia Ngobho atakuja kuzungumza pia kama kawaida mada hiyo. Na kuja sasa kwa ajili ya moja kwa moja kuanza kuzungumza na wageni. Nilipata breki kidogo na mchana Moxie tulikuwa tukimsubiri toka iRecord na tayari amekwisha fika. Nitazungumza naye Moxie kutoka katika studio za iRecord, nitazungumza naye, lakini kama kawaida ninavyokwenda kuanza mazungumzo siku zote huwa naanza kwa namna fulani hivi. Huwa naanza msikilizaji na kazi hii. Kazi hii huwa inanifungulia kurasa za mazungumzo. Ni kazi iliyofanywa iRecord pia mikono yake Moxie. Producer, kwa mazungumzo producer ni mzalishaji wa muziki wa asili Mambo Sasa, anazungumzia Moxie ambaye nipo naye katika studio za West FM. Moxie, karibu tena katika studio za West FM.
Aisee, asante sana, asante sana, asante sana.
Ni kitambo kidogo Moxie, tumetoka kipindi kile hasa na nadhani ni mwaka jana ulifika katika studio za West FM.
Yeah, ni kweli kabisa.
Ndio.
Ni kweli kabisa.
Leo tena umekuja na hasa kubwa zaidi tunakuja na kazi hii ambayo umefanya naye Ngobho kama msanii.
Sawa kabisa.
Lakini kihistoria Ngobho katika mazungumzo ya kawaida alisema kwamba mara ya kwanza kumfahamu alikukuta Mwanza.
Ni muda mrefu sana mimi nimekutana na Ngobho, tumekutana Mwanza. Alikuja nadhani miaka miwili iliyopita nyuma, akiwa anahitaji kufanya kazi na nilimpokea vizuri na nikafanya naye kazi za mwanzo, na nadhani ndio kazi ambazo zilizomtambulisha yeye kama Ngobho.
Sawa. Tukiangalia upande huo huo, kwa sababu wewe umekuwa ni mzoefu sana katika upande wa uzalishaji wa muziki. Leo hii wengi, asilimia kubwa wasanii ndio huwa wanajulikana kuliko nyinyi wazalishaji. Kwa nini?
Hiyo huwa ipo hivyo kwa sababu unajua muda mwingi sisi huwa tupo nyuma ya pazia. Unajua sisi huwa tunapenda sana tufanye kazi nzuri sana ili msanii anapotambulika kule, sisi anapotambulika msanii na sisi tutakuja kutambulika kwa baadaye, lakini naamini kwamba msanii atambulike kwanza.
Anatambulika producer au anatambulika ni studio?
Huwa anatambulika msanii alafu na studio ndio inayotambulika muda mwingi sana, lakini producer ni mara chache sana.
Lakini mara nyingi msanii akienda kule na anasifiwa msanii, sio mzalishaji.
Sasa huwa watu wengi hawafahamu, unajua katika muziki kuna vitu vingine sana huwa vinachekesha sana, unaona. Maana unakuta watu wanaamini kwamba msanii ndiye anayetunga nyimbo na ndio anayetengeneza nyimbo. Na ndio maana Ngobho akitengeneza nyimbo utasikia Ngobho amepiga nyimbo kali. Sio Ngobho amepiga nyimbo kali, producer amepiga nyimbo kali. Umeona kitu kama hicho? Sasa wanakuwa hawajui kwamba kuna nyuma ya Ngobho kuna mtu ambaye yuko nyuma pale, nyuma ya pazia, kwamba kuna mtu amefanya hii kazi ikawezekana, ikaweza kutambulika.
Ndio. Ni kitu gani kinafanya mtu kazi yake yani isambae na ikubalike?
Lakini mimi naweza nikasema kwamba unajua katika wasanii kila msanii ana nyota yake, si ndio bwana?
Ndio. Sio unakuta kwamba Moxie, producer ni yule yule, mkono ule ule, lakini unakuta katika kazi zinavyokuwa zinatoka studio, kwamba unakuta nyingine haitambuliki kwa maana inakuwa dormant, haisambai. Unakuta nyingine inasambaa na mkono ni yule yule na studio ni yule yule.
Na
Tatizo linakuwa ni nini? Ni utunzi au ni nini?
ndio maana kama nilivyosema kwamba inategemea kwamba kila msanii Ana nyota yake.
Eh,
Alafu kitu kingine, sisi producer, unajua saa zingine huwa tunawabariki sana wasanii.
eh,
Sisi tunawajua hawa, umeelewa?
ndio. Eh.
Na tunapoamua kwamba huyu msanii kweli amekuja hivi na yuko vizuri, lazima anapata kitu kizuri.
Sasa kama kumeona lalamiko baadhi ya wasanii kwamba ukienda studio fulani ni ya msanii fulani.
Hapana, sisi kwetu kama A Record tuna msimamo kwamba tunasema, maana naamini kwamba A Record tumetoa wasanii wengi sana, akiwemo Saida Karoli, akiwemo Budagala, akiwemo Mchele Mchele, akiwemo Malingita marehemu, akiwemo Mwana Ituli Ngwecha, akiwemo Madebe Mwana Jinasa.
Eh.
Kwa hivyo ni wasanii wengi wametoka kwenye mikono yetu. Sisi hatuangalii nani hatoke, ila tunachoangalia kwamba nani anakuja na ujumbe mzuri kwenye jamii, halafu tunafanya kazi inakwenda vizuri.
Tunarudi kule kule kwamba nini kinasababisha msanii atoke? Ni utunzi au ni nyota kama ulivyosema?
Ni utunzi ukiwa mzuri, ujumbe ukawa mzuri na nyota yake ikang'aa, lazima atatoka tu.
Eh.
Na mimi producer nikitia jitihada zangu lazima atatoka.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba kuna baadhi ya mnawapendelea katika uzalishaji kulingana na labda alivyokuja tu hivyo.
Hapana, mimi wasanii wote kwangu wako sawa.
Eh.
Hawe Saida Karoli anapigiwa muziki ule ule, akija Ngobho anapigiwa muziki ule ule, akija nani huyu Kisima anapigiwa muziki ule ule. Mimi kwangu naona wasanii wote wako sawa, sipendelei msanii wowote.
Sawa sawa. Sawa. Moxie, unawezaje kuizungumzia hii record toka ilivyofika Kahama, toka Mwanza na mpaka sasa?
Naona rekodi, naona kwamba hatua tuliyokuwa nayo sasa hivi iko vizuri, na naona wasanii tunawapeleka katika hatua nyingine ambayo ni nzuri sana, kwa sababu tangia tumeanzia Mwanza, tumekuja Kahama, na wasanii tunawapeleka vizuri na tunazidi kuboresha vipaji vipya vinatoka vizuri, na mpaka sasa hivi tuna hatua nyingine, tuko Nzega, tumeshafungua hatua nyingine Nzega. Kwa hivyo wasanii tunataka tuzidi kuwanyanyua wasanii wanaoanza kazi ambao ni wachanga na wengine ambao wana moyo wa kuja kufanya kazi. Tuko vizuri, tumejipanga vizuri.
Kuna malalamiko baadhi ya wasanii kwamba ucheleweshaji wa kazi anapokuja msanii studio, hasa nyinyi wazalishaji wa mziki, mmekuwa tu mkiona kwamba akishafika basi unaamua kumweka tu studio, umeshachukua pesa yake, na malalamiko ni mengi kwamba mnachelewesha kazi.
Naamini katika irekodi hilo halijawahi kutokea, kwa sababu msanii akifika tu studio, cha kwanza ni kuhudumiwa kwanza, maana sisi watenda kazi, sisi ambao tunafanya kazi tuko moto na tunapenda kufanya kazi moto. Kwa hivyo msanii akifika tu anafanyiwa kazi yake kwa haraka, anawahi pale ambapo kama ni harusi anawahi kufanya kazi yake pale na mambo yanaenda sawa. Sisi hatucheleweshi msanii.
Haya, msikilizaji, ni Moxie mzalishaji mkubwa, ni mkongwe huyu, fanya kazi, naweza kuzungumzia ni moja ya msanii mzalishaji wa mziki Afrika Mashariki.
Hapo
Kazi za Atomi pia umefanya na?
nimefanya kazi za Tumesifa, nimefanya kazi za Ung'eng'o, nimefanya kazi za Red Mariam wa Kampala.
Ndio.
Kwa hivyo sidhani kama
Katika kazi hii una uzoefu wa miaka mingapi kwa maana ya uzalishaji wa mziki?
na zaidi ya miaka 17
17 unazalisha mziki.
nazalisha muziki.
Sawa. Kazi hii hapa, kuna kazi ambayo leo Ngobho anakuja kuitambulisha, ni maana nimependa uwepo pia na wewe kwa sababu ni kazi ambayo kwanza Ngobho umefanya naye kazi ngapi?
Ngobho nimefanya naye kazi mwanzo kabisa. Ngobho alipojitambua kwamba ana kipaji alikuja Mwanza, maana ndoto yake ilikuwa kwamba ili nifanye vizuri lazima niende Mwanza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo akanyanyuka akaja Mwanza na akanitafuta, akanipigia simu, tukakaa tukazungumza na tukafanya, na hisi tulifanya kama nyimbo mbili.
Na nyimbo mbili za kwanza, maana hakurudi tena tu baada ya kufanya.
Tulifanya nyimbo mbili, alafu baadaye unajua wasanii wengi walikuwa wanapata changamoto sana kwamba Mwanza gharama, nauli, wengine akifika hata stendi Kiswahili inakuwa ni shida tabu.
Kwa unamaanisha Ngobho unamaanisha kwamba hajui Kiswahili.
Kiswahili anafahamu kidogo, lakini si unajua tabu sana hizi.
Sawa, sawa, atakuja kuzungumza pia naye baadaye.
Sasa lakini baada ya hapo, lakini tumekaa tena muda umepita pita kidogo, lakini akaniambia bana Moxie, bana, nahitaji tufanye tena kitu kingine, maana mkono wako ulinibariki sana, naomba tena unibariki na mkono mwingine.
Ndio.
Na ndo tumeamua kukaa chini na nimembariki mkono mwingine, na nahisi utafanya vizuri sana kwenye jamii.
Alivyokuja na kipindi kile, kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, na sasa hivi unadhani kuna mabadiliko yoyote na hasa katika utunzi na uimbaji?
Nashukuru sana, mabadiliko yamekuwepo na sasa hivi tumeweza kuzungumza vizuri na tumeweza kuelewana, na muelesha fanya hivi fanya hivi, anaenda safi na nilivyokuwa nategemea, na nahisi amefanya vizuri sana, na nahisi kazi inayokuja baadaye itakuwa ni moto zaidi.
Haya, msikilizaji, kazi iliyotoka A Record ni hii ambayo leo Ngobho Ngobho, njoo pia uizungumzie kazi hii. Njoo hapa uzungumzie kazi hii. Kazi inaitwaje? Msanii mwenyewe anakuja kuizungumzia hapa. Ngobho, karibu sana. Ngobho, mara ya kwanza umefika katika studio za A Record, kwa maana studio za West FM.
Ndio mara ya kwanza kufika hapa Weso.
Sawa. Kabla tujazungumza mengi, nitakuja kuzungumza naye hayo baadaye. Katika wimbo huu umefanya A Record sasa hivi, huu mpya unaitwa Shida. Nini ambacho umekizungumzia? Shida ni zipi ambazo umezungumzia ndani yake?
Nimezungumzia shida za kutokana na uwepo wa kibinadamu kwa wote. Kila mtu shida inampata, hata akimbilie kuwa tajiri, akitajirika lazima matatizo yatampata, atavamiwa, atafanyiwa majungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hata ikiwa mtu hana mali, shida ipo tu kwamba anahangaika, hana chakula, yani maana ya shida ni hiyo.
Sawa, kazi hii msikilizaji nakwenda sasa kuitambulisha kupitia masafa ya 104 katika spika zako za redio kwa mara ya kwanza. Kazi hii hapa ni mikono ya Moxie, kazi ya Ngobho.